Miss Tanzania 2022, 2021,
2021.
Miss Tanzania 2020 2021. Kwanza tunafurahi kuwepo kwenye tukio la muziki leo, tukio la kihistoria. Ni kipi ambacho kimekusukuma kudhani kwamba unafaa kuwa sehemu ya tukio?
Yeah. Kwanza nipende kushukuru serikali yangu na kila kitu kwa sababu ni mwaliko nimepata. Kwa hiyo ni kama honor to me kuweza kupata mwaliko huu. Sikuweza tu kuamka asubuhi nikasema naenda, no. Lakini nilikuwa nimealikwa, kwa hiyo napenda kusema asante. Lakini pia nina furaha kuwapo hapa kuona safari ya mziki ya Mheshimiwa Joseph Sugu, yes. Kwa hiyo nafurahi.
Kabisa. Na umejifunza nini kwa maana ya tukio hili la muziki? Aliyekuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kama mwanamke, ikiwa ni rais wa kwanza mwanamke Tanzania, binafsi umelichukuliaje na hii ni heshima kubwa kiasi gani kwenye tasnia ya burudani?
Nimelichukulia kwa ukubwa na ni heshima kubwa kwa sababu naweza nikasema ni matukio sana machache au hayapo kabisa kuona rais anakuja kuenjoy na sisi kwenye event kama hizi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na nafurahi na anazidi kutusupport, anaonyesha kwa vitendo kwamba yuko na sisi kwenye kila kona, sio tu kwenye labda mambo ya kiserikali, lakini mambo ya burudani kama hivi yupo. Yes. Kwa hiyo nafurahi sana.
Naam, sisi tunaweza tukawa tunakutazama katika sura tofauti ya burudani kwa maana ya urembo zaidi. Kwenye upande wa muziki, maisha yako yako vipi kwa jumla?
Naweza nikasema kwanza mimi nimekulia kwenye mziki, alafu napenda sana mziki. Kwa hiyo hata napenda mziki na naimba, najua kuimba na kipaji hicho. Kwa hiyo hiki ni kitu cha tuseme kama ile ninavyothamini urembo na mziki ndio hivyo hivyo. Kwa sababu maisha yangu yako kwenye mziki hivyo. Kama umeangalia interview zangu baadhi naona naimba sana, lakini napenda hii vibe. Kwa hiyo yes.
Yes, mara nyingi sana safari ya warembo kutoka kwenye mashindano makubwa ya kitaifa kama haya huwa wanaishia kwenye filamu. Tukienda zinaenda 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 kikubwa unaweza kaishia kwenye filamu.
Yeah.
Uliwahi kufikiri pengine unaweza kuwa sehemu ya tasnia ya filamu Tanzania na utakwenda huko?
Yeah, sure. Na siwezi nikasema 100% kwa sababu hayo yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo siwezi nikasema nitakuwa wapi, lakini napenda mziki, napenda filamu, napenda hizo vipaji, napenda kutumia talanta ambazo Mungu amenibariki. Kwa hiyo mnaweza kaniona kwenye filamu, mnaweza kuniona kwenye mziki, ni mambo ya maandalizi. Sasa hizi niko na prioritize vitu vingine bado, lakini vitu vingine vinaweza kuja kama mziki na filamu.
Naam. Ulipozungumzia hivyo tumeona kabisa kuna asilimia kubwa za kuingia huko. Ukitazama tasnia ya filamu hasa kwa wale ambao wanajitahidi kuinyanyua kwa nafasi zao, wapi ambapo unadhani iongezeke bidii, uongezeke ubora zaidi ili tuweze kuwa na tasnia iliyo nawiri? Ikiwezekana pengine kama watachelewa, ukija wewe unaweza ukarekebisha hapo.
Mi nadhani siwezi kuzungumzia kwa ukubwa kwa sababu sijawahi kuingia kwenye industry nikaona mambo yanaendelea, lakini kwa macho tu ni ile production nzima. Tunaona wengi saizi wanajitahidi kututengenezea vitu vizuri na vitu ambavyo vinaonekana, lakini pia wasanii wetu wanajitahidi sana kuigiza au kutuonesha uhalisia zaidi. Kwa hiyo waongeze nguvu kazi huko sana sana, naamini tutafika mbali kabisa huko kwenye ma Hollywood huko kwenye kila kona.
Yes.
Yes.
Unapata picha ipi ukiona mtu ana watafsiri waigizaji wa kike kwenye filamu Tanzania kama wasichana wa Bongo Movie? Yaani akatumia kauli hiyo. Wewe unajisikiaje? Na pengine endapo utakuwa huko ukaitwa hivyo, utajisikia vipi?
Kwanza mimi nawashangaa kwa sababu unajua tabia ni za mtu, na kama ile wasichana wa Bongo Movie labda ni wana tabia hizi na hizi na hizi, hizo ni tabia za mtu. Kila kona kuna hayo mambo. Kwa hiyo labda waache hizo fikra. Kama saizi kama mnavyoona urembo unatumiwa tofauti saizi, urembo ni heshima. Kwa hiyo naamini hata filamu akiamua kuijenga kiivo haitotafsiriwa vibaya. Yes.
Ujumbe ama ombi, wito, message kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa Miss Tanzania sasa hivi, unaweza kusema kipi kwenda kwake ikilinganisha kuwa ni mwanamke ambaye anasimama kidete kuhakikisha taifa limesimama na Watanzania wamepata maendeleo katika kila sekta?
Kwanza kabisa ningependa kumpongeza na upiga mwingi sana mama. Kama mlivyoona leo ni tukio la kihistoria kwa rais kuweko hapa. Hata mimi nilishangaa kusikia yupo. Kwa hiyo kwanza nimpongeze, lakini pia ningependa sana atutumie sisi vijana. Tunajitoa, lakini pia tunahitaji kuonekana kupewa ile nguvu kazi kwamba tunajitoa kwenye mambo tofauti tofauti, basi atushike mkono sisi ambao tunanyanyukia nyanyukia. Hata kupitia hivyo tunaweza tupata nguvu zaidi ya kuyafanya yale ambayo tunayo kuyafanya kwa ukubwa huo. Kwa hiyo yes.
Umezungumza haya katika public kama hivi, unatamani pengine upate nafasi ya kuzungumza naye kwa karibu, pengine kuna mengine mazito ambayo ungependa kuzungumza naye?
Hiyo ni ndoto kabisa. Natamani sana kukaa naye, kupata chance niweze kukaa naye tukawa eye to eye. Kwanza kama mama, kwa sababu hatujawahi kupata rais wa kike. Kwa hiyo hiyo ni itakuwa privilege sana kwangu, lakini pia kuna mengi mengi natamani kumwambia. Yes.
Okay, mimi nashukuru sana kwa nafasi yako.
Asante sana.